Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Hatimaye maelezo mapya yameweza kufichuliwa siku ya leo kuhusu kilichotokea masaa 4 kabla ya uchaguzi kufanyika ambacho kiliwaacha wana Azimio wakijuta. Timu ya Azimio imefichua kuwa walikuwa na programu nzuri kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti kabla ya kurudisha nyuma, yaani kubackfire saa chache kwenye uchaguzi. Kulingana na viongozi wanaoshirikiana na chama cha Azimio, walikuwa wamewapa mafunzo mawakala na kuwatayarisha jinsi ya kushughulikia uchaguzi huo. Walifichua kuwa walikuwa wamefanya malipo ya awali, yaani down payment, ya shilingi 1,500 kwa mawakala na kila wakala alipaswa kulipwa shilingi 5,000. Lakini katika mkesha wa uchaguzi imeibuka kuwa afisa mmoja mkuu ambaye ni mshirika wa karibu wa Raila Odinga alidaiwa kuvuruga mpango wa maajenti licha ya mawakala hao kufunzwa. Azimio inasema kuwa walikuwa wametoa mafunzo kwa mawakala 1,500 kwa kila eneo bunge, lakini mshirika wa karibu wa Raila aliuliza jinsi watu hao walivyopatikana. Hatimaye mshirika huyo wa Raila aliripotiwa kutoa orodha mpya ya maejenti na kudai kuwa orodha hiyo mpya ingechukua nafasi ya mawakala ambao tayari walikuwa wamefunzwa, na hii ilikuwa saa 8 asubuhi kabla ya uchaguzi. Wale waliokuwa wakiratibu mawakala wamesema kuwa hawakujua watu walio kwenye orodha hiyo mpya walikuwa kina nani na wangeweza kuwapata wapi. Mwishowe, mawakala wa Azimio wanasemekana kuwa walibadilishwa saa 8 asubuhi usiku wa kuamkia uchaguzi na hapakuwa na muda wa kutosha wa kuhakikisha vifaa vyote viko sawa, ikiwa ni pamoja na kuwa na barua zao za utangulizi na vibali vyao vya kuwa mawakala tayari. Nikirejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na Nation, kiongozi mmoja wa Azimio alisema hivi: "We messed up with the agents. He, the Odinga Ali, did not misappropriate the money because he was not handling the money for the agents, but he came with a different list and instructed us to use the list, yet we had 4 hours to opening of the polling stations. How would we have started sending those letters? How are we to train the newcomers?" Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu suala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.